Basi siku ya leo tunakwenda kujifunza maneno ya Mungu yenye kichwa cha somo kinachosema unafanyaje unapopokea muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unafanyaje unapopokea muujiza wako? Basi twende mbele za Mungu tukaombe kwa ajili ya neno. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru, ninasema asante, maana wewe Mungu wetu ni mkuu sana, mweza wa yote, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Ninakushukuru Jehova hata kwa ajili ya saa hii tena na wakati kama huu tunapokwenda kujifunza maneno yako ambayo ni maneno yako ndiyo taa na mwanga katika njia zetu. Tunakushukuru Jehova, hata ziwezeshe akili zetu zikapate kwenda kuelewa hata na maandiko. Roho Mtakatifu, karibu ukapate kuwa pamoja nasi, ukatuelekeze, ukatufundishe sawa sawa na mapenzi yako. Tunaweka hata mikononi mwako katika jina la Yesu, amen. Basi neno la Mungu tunaenda kulipata kutoka kwenye kitabu kile cha Waamuzi, ule mlango wa 13 kuanzia ule mstari wa pili na kuendelea. Neno la Mungu linasema, palikuwa na mtu mmoja wa Sora wa jamaa wa Dani, jina lake akiitwa Manoa, na mkewe alikuwa tasa, hakuzaa watoto. Malaika wa Bwana akamtokea yule mwanamke akamwambia, tazama sasa utasa, huzae, lakini utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume. Basi sasa jihadhari na kuomba, usinywe divai wala kileo wala usile kitu kilicho najisi, kwani tazama, utachukua mimba, nawe utamzaa mtoto mwanamume, na wembe usipite juu ya kichwa chake, maana mtoto huyo atakuwa mnadhiri wa Mungu, naye tumboni, naye ataanza kuokoa Israeli na mikono ya Wamisri. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ukienda pia kusoma, maana mstari wetu wa sasa unakwenda kuanzia ule mstari wa 8, anasema ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma naye aje kwenu mara ya pili, atufundishe yatupasayo kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona hapa mke wa Manoa na familia ya Manoa ilipata muujiza, muujiza ambao mke wake alikuwa tasa, walikuwa hawana mtoto. Hawana malaika wa Mungu alitumwa kwa ajili ya kwenda kuachilia muujiza ndani ya ile familia ya Manoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona alimkuta mke wake akaambiwa, kwa sababu wewe ulikuwa ni tasa, nawe utakwenda kuchukua mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akamwambia, nawe utakwenda kuchukua mimba, utazaa mtoto mwanamume, naye yule mtoto atakwenda kuokoa taifa la Israeli. Lakini mume wake aliporudi, mke wake akamweleza yaliyotukia na nini, lakini mume wake akamwambia, inatakiwa tumuulize Bwana, inatakiwa tumuulize Bwana atufundishe yatupasavyo kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo kama kichwa cha somo kinachosema unafanyaje unapopokea muujiza wako. Je, ukipokea muujiza wako unashangilia tu na kuondoka? Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu anasema inatupasa kuhitaji maelekezo kuutunza muujiza wako. Inakuhitaji kupata maelekezo ya kuutunza muujiza wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana ulikuwa unaumwa, Mungu akashusha uponyaji juu yako, akakuponya ugonjwa uliokuwa nao. Je, unatakiwa uje umuulize Mungu, je, muujiza niliyopata ninawezaje kuendelea kuwa nao? Watu wengi sana wanapokea miujiza yao, lakini mwisho wa siku miujiza inapotea. Inaonekana kama watumishi wa Mungu labda ni waongo au wa namna yoyote ile, lakini kwa sababu hawajatamani kujua kuutunza muujiza waliopata. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawajatamani kujua kuutunza muujiza waliopata. Kwa hiyo tunaona hapa mume wake huyu Manoa aliomba Mungu, alimwomba Mungu, alimwambia Mungu, tunakuomba uje basi utufundishe yatupasayo kuyafanya. Sawa, mke wangu amefunguliwa tumbo, naye anakwenda kupokea muujiza wa mtoto. Je, huyo mtoto, huyo muujiza ambao umetupa, hebu tupe yatupasayo kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wengi ni matasa, wanahangaika watoto, Wanahangaika biashara jinsi ya kupata, Mungu anafungua milango yao, lakini hawarudi kwa Mungu na kumwambia Mungu, ninakuomba unifundishe yanipasao kuyafanya ili muujiza huu uendelee kuwa pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona neno la Mungu linatufundisha kwamba tunapopokea muujiza ni lazima turudi kwa Mungu, tumuulize Mungu nini yatupasayo kuyafanya. Kwa hiyo tunaona hapa Manoa akamwambia, ndipo huyo Manoa akamwomba Bwana akisema, E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwetu mara ya pili atufundishe yatupasayo kuwafanya huyo mtoto atakayezaliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunahitaji kupata maelekezo kutoka kwa Mungu yatupasayo kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo jingine ambalo tunatakiwa tulifanye ni kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka. Ukienda kusoma ule mlango wa 15 anasema, ule mstari wa 15 anasema, kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba tukuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili yako. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Manoa, ujapokuwa wanizuia sitakula mkate wako, na kwamba wataka kufanya tayari sadaka ya kuteketeza, nitakupasa umsogezee Bwana, kwa kuwa Manoa hakujua ya kwamba yeye ni malaika wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona familia ya Manoa ilipopokea ule muujiza ikatamani kutoa sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi ambao wanatendewa miujiza lakini hawarudi kuja kutoa sadaka? Wangapi ambao wanafanyiwa miujiza na Mungu, wanapata watoto, wanapata kazi, wanapata biashara, wanapata breakthrough ya namna yoyote ile, lakini hawarudi kwa ajili ya kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana tusifananishwe kama wale wakoma ambao walikuwa wakoma 10. Yesu aliwatakasa nao akawaambia nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Nao walipokuwa wakienda miili yao ilitakaswa. Lakini mmoja alirudi kumshukuru Mungu na kumwambia Yesu asante kwa sababu umekwenda kuniponya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona jinsi ambavyo inatupasa kufanya kwamba ni lazima turudi kumwambia Mungu asante. Ni lazima turudi kumwambia Mungu asante. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo popote unapomuomba Mungu, maombi yako si bure. Maombi yako Mungu anayasikia. Maombi yako Mungu anayajali na analeta muujiza, majibu yako kwa wakati. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu anapoleta majibu yako kwa wakati, ya kupasa kwenda kumshukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukimshukuru Mungu ina maana anaendelea kukupa maelekezo ya kuyapata yale na zaidi na zaidi ya kuendelea kuutunza muujiza wako. Kama ni ya biashara, ya kuendelea kuimaintain hiyo biashara. Wakati mwingine unaweza ukaanzisha biashara, Mungu akakupa mtaji wa kuweza kuanzisha biashara, lakini kwa sababu haurudi, unashangaa ile biashara baada ya muda inafanya nini? Inakufa. Kwa sababu ya nini? Hukurudi kumwambia Mungu asante. Hukurudi kumwambia Mungu asante kwa sababu Mungu umekwenda kunipa biashara hii. Hebu nipe yani pasayo kuyafanya. Nipe yani pasayo kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siku ya leo neno la Mungu linasema ni lazima usikie kile ambacho Mungu anachokwambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Utake sana maelekezo kutoka kwa Mungu. Uende ukamtolee Mungu sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya neno lake. Nami ninakwenda kuomba kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu, ninakushukuru Jehova, ninasema asante hata kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye Mungu leo, siku ya leo amekwenda kusikia maneno yako. Yawezekana alifanya yaliyo maovu kwa kutokutaka kuja kutamani Baba maelekezo baada ya kupokea muujiza wake. Mungu Jehova, yawezekana kwenda kutoa sadaka kwa ajili ya muujiza ambao ameupata. Nami siku ya leo ninaomba msamaha kwa ajili yake. Nami siku ya leo ninaomba msamaha kwa ajili yake. Mungu ukapate kwenda kumwezesha, ukampiganie Baba, hata ukafufue kile ambacho kilichokuwa kimekufa Baba, kwa sababu ya hasira yako na laana yako ambayo Mungu kaitupa juu yake tena. Mungu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninasema asante kwa sababu Mungu wetu unakwenda kutenda. Wewe Mungu Jehova unakwenda kufanya sawa sawa na mapenzi yako. Ninamfunika kwa damu ya Yesu, ninamfunika kwa damu ya Yesu. Mungu ukae pamoja naye, Ukamtetee.